Guys, niko na wageni in the building. Tuanza na hii neon hapa kwa ajili ya introduction, maana da ni noma.
Naitwa Man Mo.
Man Mo.
Yeah.
Mziki gani unakutambulisha?
Mimi Bongo Flava na nimetoa wimbo unaitwa Mapenzi Kazi.
Okay, karibu sana.
Mapenzi Kazi. Asante sana.
Hapa?
Bwana Anobella African Best What's Up.
Ah.
Yeah.
Mziki gani unakutambulisha pia?
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Bongo Flava mko wengi sasa hivi.
Kabisa kabisa kabisa.
Haikushtui?
Hapana, inishtui kama msanii.
Wewe unaichukuliaje?
Normal tu.
Normal.
Normal.
Competition ni kubwa manake kila mtu anajaribu yani mkate ni mmoja, kila mtu anatamani kula na kushiba hapo kwa inakuwaje?
Nani hiyo ipo kweli na pia challenge kama hizo zipo kwa sababu kila mtu anataka afike anapopahitaji.
Ah.
Kwa hiyo kitu kama hicho lazima challenge ziwepo, kwa hiyo iko hivyo. Lakini cha msingi ni kukaza tu.
Vodacom. Sure. Vodacom bana, kwa shilingi 48,000 kama nilivyokuwa naambia, kuna mtu alinitumia DM message. Jamani, hii ni kwa ajili ya kila mahali. Yaani fika duka lolote. Hapa siongei na watu wa Dar es Salaam tu, naongea na watu wote. Hii show sio ya Dar es Salaam, hii show ni East Africa. Nikimaanisha kwamba Vodacom amehakikisha kila mtu anaweza kuzipata hizi simu kwenye duka lolote la Vodacom popote pale ulipo. Kwa shilingi 48,000 tu unaweza kujipatia Smart Kitochi. Usio kaidharau ukapitwa, kwa sababu hii Smart Kitochi ina WhatsApp, ina Twitter, ina YouTube, ina Google Maps, pia ina front and back camera. Nikimaanisha pia unaweza kupiga nayo selfie babu, ukaweka profile picture. Yes, lakini pia ina double line. Lakini Vodacom hawajaishia hapo, ni kwamba kwa muda wa miezi 6 unaweza kupata bando za bure bila kujiunga na chochote. Nikimaanisha kwamba kuna 4 GBs kwa kila mwezi kwa ajili yako wewe kutumia kwa muda wa miezi 6. Then kuna kama madakika 500 kama zote hivi za wewe kutumia. Hizo ni bure ambazo huzilipii kama umenunua simu hii ya Smart Kitochi. Jinyakulia hizi simu kwa haraka zaidi, na pia unaweza kumnunulia rafiki yako, ndugu ama mtu yoyote kwa msimu huu wa sikukuu. Inakuwa ni pia ni kitu kizuri sana kwa sababu kuna wafanyabiashara wengine wanapenda kutumia hizi simu za kitochi zaidi kwa sababu ya button, na wapendelei simu za kupanguza, which is good. Wanapata WhatsApp, wanapata YouTube, lakini pia wanaendelea kutumia kitochi at the same time. Kwa nini umeamua kuimba kuhusu mapenzi?
Siku zote mapenzi ndio huwa yanashika hatamu tunasema. Yeah, mapenzi yanashika hatamu kwa sababu gani? Vilio vingi ni vya mapenzi. Kwa sababu mimi naamini ugomvi mwingi ambao unatokea katika hii dunia ni mapenzi na pesa. Cha kwanza pesa, cha pili mapenzi. Kwa hiyo lakini pia tunasemaga pesa ni namba moja, lakini mimi naamini mapenzi ni namba moja kwa sababu bosi anaweza akakwambia bwana, hebu chukua hizi hela milioni 20 30 kesho nipelekee benki. Lakini anaweza kumwambia hebu nenda na mke wangu safiri naye kesho mpeleke sehemu fulani hata siku moja. Kwa maana pesa ni mapenzi ni ya kwanza, cha pili pesa.
Wacha. Kwa hiyo huwezi kupewa mke wa mtu uende naye mahali ukarudi.
Kutoa, yani hawezi kutoa. Yani huyo kwanza huyo anayetoa mke wake nani? Kwa unachukua mke wako.
Wapo, kuna ndugu zangu na mafahamu walishaweka debate watu wake zao kwa ajili ya simu pata yake.
Ah we. Ah, wewe.
Anyway, I get your point. Lakini ni muziki tushausikia sana. Utaimba engo ipi ya mapenzi ambayo bado haijaimbwa?
Mimi wimbo wangu unaitwa Mapenzi Kazi.
Mapenzi kazi.
Mapenzi kazi nazungumzia sio ajira, yani kwamba unapotaka kumpenda mtu ama unapokuwa katika mahusiano na mtu, kuna vitu fulani inabidi vingine uviache ili hata kama unavipenda inabidi uviache ili uweze kumwenda yule mtu.
Kwani kama ajira kabisa.
Kwa sababu mimi labda mimi napenda kutoka usiku. Umeona? Lakini mtu wangu nilikuwa naye hapendi nitoke usiku. Kwa hiyo inabidi mimi kile kitu nikiache ili niende naye sawa. Kwa hiyo kuacha ile jambo ile ni kazi. Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo inakuja kwamba hapo ndio inakuja kwamba mapenzi kazi. Vitu vingi nimezungumzia kama hivyo.
Wewe ushataka kitu kwa sababu ya mapenzi?
Bwana, ya inatokea hiyo.
Uliacha nini?
Nakumbuka niliacha kusoma text kisa mapenzi yani.
Ukimaanisha nini?
Messages.
Hapendi message ya?
No, yani kwamba messages zilikuwa zinaingia sana katika simu yangu. Yani hapendi nikiwa na chat naye yupo pembeni. Yani hicho kitu alikuwa hakipendi. Kwa hiyo ikapo inanibidi nikiwa naye niweke hata silence ili asisikie chochote kama hata kuna messages zinaingia.
Jamani mapenzi, jamani mapenzi.
Kazi.
Ah, mapenzi kwa kweli ni shughuli. Maana mimi nisinge sijui, lakini unajua mapenzi kuna vitu unavifanya hata hujapanga kufanya, lakini unajikuta tayari tu umeshavifanya.
Yeah. Unajikuta.
Wewe umeimba kuhusu nini sasa?
Ai bwana, mimi nimeimbia mapenzi lakini sijamaanisha kama mapenzi mapenzi kwa sababu nyimbo yenyewe inaitwa Ghetto. Ya, jinsi nilivyoimbia kwamba nikiwa na mtoto ghetto anachezaje, analingaje? Ya, ndo nyimbo hiyo.
Hiyo ndo zile nyimbo za kuvibe.
Ai, vibe tu. Yes.
Hujawapelekesha cha kufanya jamani, mimi hizi nyimbo za siku hizi za kutuambia si mara inama mara inuka, mara si binuka, mara si shika vidole vya miguu, mara si fanya haya, ni mimi mpaka nachoka. Maana jamani nyimbo imeanza nishafanya mazoezi kama 3000.
Eh bwana.
Hey, jamani mimi nataka kusikiza we jamani.
Una haja ya gym, hivyo si una haja ya gym.
Nimetoka kutimua vumbi, mara sasa hivi nishaambiwa sifanye hiki.
Nyosha mikono.
Mara si chuma mboga. Si mara jamani mbona nimefanya kazi nyingi sana.
Hatari hatari.
Mnanitesa jamani.
Mpaka nyimbo imeisha nimechoka sana. Sikia, hebu tuongelee masuala ya kufanya weekend na simu zetu za smartphones. So, kuna mtu amenitumia message ananiambia like, kwa sisi wa vitochi tunafanya nini? Nyie vitochi, kama kitochi chako kiruhusu kuingia WhatsApp, sijui Twitter and YouTube, mimi nakushauri tu uende Vodacom kusema kweli, kwa sababu sasa kitochi ambacho kina kazi yake ni kupiga simu na kukata tu na kupokea message na kunani, hapana. Mimi sijui hapo nakusaidiaje. Ila good thing Vodacom wana simu ambazo ni kitochi lakini pia ni kama smart kitochi, unaelewa? Kama smartphone lakini ya kitochi ambayo inakuruhusu uingie WhatsApp, inakuruhusu uingie Twitter, YouTube, unaweza pia ukaperuse na kufanya all that stuff. Pia unaweza ukashare masuala ya hotspot. Yaani kwa sababu wewe ni the don, utakuwa na GB 4 kwa kila mwezi kwa muda wa miezi 6. Yaani miezi 6 hujui kununua bando tena wewe. Yaani wewe kila siku una ball tu na majibi kama zote. So fika duka lolote vile la Vodacom kwa shilingi 48,000 tu unaweza kujinyakulia hizi simu na smart kitochi. We have two videos za kuziangalia leo. Tuanze na ya kwako. Fanya ku introduce.
Hii ngoma nimefanya chini ya producer Gwaza Beat, director pia Baraka.
Aha. Ah.
Ya idea tulipata tu ya kawaida, yani tulipenda idea normal tu, tusijisumbue sana.
Oh yeah?
Yani idea kali, yani idea ndogo lakini kali.
Msichoshe sana. Wacha.
Ndio tulichokifanya hicho. Yeah, inaitwa Ghetto.
Asa. Thank you and press play.
Give it to me, my baby, mwa. Give it to me, give it to me,
Mimi hapa na director wangu. Director wangu wa show. Tunasema mbona ngoma imechangamka kuliko aliyoko kwenye video?
Labda
Labda kwa sababu ngoma imechangamka ndio, lakini wanaocheza wenyewe wanacheza kinyonge, yani unachezaje? Ulitakiwa uweke bonge. Yani kwa sababu ushasema masuala unachezaje na ni club banger, ni nyimbo ya kudance ya kunini, lazima ma dance moves yangekuwepo kama yote. Unaelewa? Ni I think ni inakuja without say. Ni sana kusema unaimba kuhusu selfie alafu hujaweka scene ya selfie za kutosha.
Yani issue iliyotokea hapo kwamba tayari tulikuwa tushaandaa hadi location na madansi walikuwa ni wengi sana. Sasa issue ikaja kutokea kwamba sasa issue siku ya kushuti, yani ukaja tu mtafaruku fulani, kuna baadhi hawakufika kwa sababu nilipani kwamba walitakiwa madansa 18 wawepo katika ile jengo lile jekundu, walitakiwa washibe mule, yani mule washibe.
Wengi sana tunaona wangapi? Watatu.
Sasa director Baraka naye hakutaka tena, tushafika tushapanga budget na nini, akaona sasa tunabidi tushuti kwa sababu tushapanga, kwa sababu pale tulikodi pia katika yale majengo.
Ah.
Yeah, kwa hiyo sasa tukaona bora tushuti.
Kwa hiyo ngoma ya pili itakuwa ni bora kuliko hiyo.
Ngoma ya pili itakuwa ni bora video kuliko hii, kwa sababu ngoma ya pili na irudia video ya Mzuka ambayo alifanya na Belle 9, na Belle 9 naye atakuwepo. Ni kitu kizuri pia hicho kwa mashabiki zangu.
Kwa hiyo narudia ile ambayo ulikuwa umetoa lakini this time unamweka Belle 9.
Yeah, Belle 9 katika video atakuwepo.
Unahisi ndio kinachohitajika sasa hivi kwa mashabiki? Tushaisikia sasa, kwa nini unatuletea? Maana Belle 9 ni sura ambayo tunaifahamu.
Yani ile naitoa tu kama teaser, lakini kuna kazi zinakuja, kuna collab zipo.
Unajua maana ya teaser? Unajua maana ya teaser? Yes, teaser. Wewe sema na tatu kwa sababu ya Belle labda amekupa ile credit au nini au lakini I feel you.
Yeah, kutafuta credit yangu kidogo.
Ngoma moja ya mwisho ya kwako.
Ya kwangu na mimi natambulisha video yangu, ngoma yangu ambayo inakwenda kwa jina la Mapenzi Kazi, ambayo nimefanya chini ya Classic Sound, producer Mona Gangster, na nikafanya video na Creator Pro.
Tambulisha. Press play.
Kwa
Nangu ili bonge la video. Like I'm not going to lie. Hii video shikamoo director. Ni katika wale madirector ambao tushaipiga nao story pia on the show. Nahisi kweli budget ilitolewa na mshikaji hajabakisha chenchi hata kidogo. Yaani chenchi pesa jamani. Hiyo siri nilikuwa sijapata kuona, nimefurahi kwamba nimeiona sasa hivi. Yeye yani watoto wakali, video kali, outfits yani zimetulia. I love love love. Unaweza ukatudokezea kashi ngapi kamekutoka hapa? Ni M ngapi zimedondoka?
Hebu nyingi nyingi kidogo.
Nyingi nyingi ni ngapi mshikaji?
Nyingi yani kama milioni 10 hivi.
Milioni 10 video.
Mavazi nini, kuwalipa wale wadada na director.
Hata hivyo setting ni nyingi sana, outfit wamebadilisha sana.
Tumetumia kamera kubwa ready, tumeshutia.
Yes, red ni very expensive. Yeah, hongera sana. So unahisi kwa mziki uliochaguliwa kushutia nao video ya milioni 10, Inaweza kurudisha hiyo pesa, maana muziki ni biashara.
Yeah, inaweza kurudisha, inarudisha.
Yeah?
Inarudisha sababu
Au hata uwazi tu, yani milioni 10 kama tumespend tu kwenye ngoma moja, kwani ni shilingi ngapi?
hapana, inarudisha sababu muziki wangu mimi nimepeleka katika digital platform mbalimbali, yani kwamba Spotify, Mkito, wapi wapi, hata ukiingia sehemu nyingine unakuta kwa watu wana download wanafanya nini. Umeona? Na yani ninapokuwa natoa ngoma hivi, ninapompa mtu maelekezo bwana ngoma ipo YouTube, akienda akiangalia video, inapokuwa kitu ni kikali lazima mwambie mwenzake, "Hey, jamaa, bonge ya video, hebu check hii video." Kama juzi kati ni kwa studio na msanii mmoja mkubwa tu, aliponiona tu, "Ah, bro, ngoma yako kali sana, video kali sana. Kafanya nani eh?"
Video ni kali sana.
Nikamwambia nimefanyia creator. Da, video kali sana. Nikamwambia nashukuru sana.
Creator, mwanangu shikamoo. I don't give a lot of shikamoo, but this shikamoo my dear. Tena kwenye short break alafu tukirudi na ni CHEMBA. Niambie kati ya hivi vitu vitatu, kitu gani ambacho unakihitaji kwa ajili ya kufanya weekend yako ikae sawa? Baby, pesa ama washikaji tu, you know. Welcome back in the building, guys. So, kati ya hivyo vitatu ni kitu gani ambacho unadhani unakihitaji zaidi kwa weekend hii ili ikamilike? You need your baby to be there, washikaji ama pesa tu. Mind you, ukipata kimoja vingine vyote unavikosa. Hamna vya kusema vyote. Comment za vyote hatuzihesabii. Wewe. Kati ya hivyo vitatu.
Ah, pesa, afu pesa zitatafuta mke. Huyo baby.
Wewe unatafuta kimoja, una hela zako afu mtulie zako ndani, yani ndio weekend inavyoelekea hivyo, yani una pesa yako unatulia ndani.
Ah! Hapana. Bwana mimi bwana tafute baby.
Baby, eh? Oh.
Mtoto mkali nini?
Na hapa ushaanza mambo yako.
Ai bwana, mi hela.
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 Wewe utaishi na mihela yako tu mzee.
Utazikumbatia hizo wallet huko chumbani mwenyewe. Na hii weekend itakuwa ni ndefu jamani. Mimi kwa upande wangu tu mimi nataka washikaji tu. Maana nikiwa na washikaji najua nitaishi. Naelewa?
Kweli.
Najua nitaishi tu yani najua nitaishi. Baby anaweza kasubiri tu tutakutana hata Jumatatu katikati huko unajua. Lakini
Hakuna kuchukua baby, ushachagua washikaji baki nao.
nasema kwa weekend hii nahitaji washikaji.
Weekend ijayo.
Swali linasema kwa weekend hii ili weekend yako ikamilike, unadhani unahitaji vitu gani kati ya hivyo vitatu? Mimi nahitaji washikaji. Washikaji nitaishi, nitaball, nitafanya nini? Unajua nini nitaball, nitaishi tu. Yaani iwavyo ilivyo, nitaishi tu. Kwa kumalizia, Instagram unatumia jina gani?
Sawa bwana, sawa. Instagram natumia Manmo Official, YouTube natumia Manmo na Facebook pia natumia Manmo.
Nice. Hapa
Ano Bela 360, ANOH_Bela360, Instagram pamoja na Twitter, Facebook sina account.
wacha. Tukuache na masuala ya Facebook.
Ah, sitaki.
Karibu pazuri.
Kesho.